Mwaka 2019 mpaka mwaka 2024 nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa jimbo la Tarime Vijijini, lakini pia nimekuwa ni msaidizi wa ofisi ya Chadema mkoa. Sasa naomba niseme kwa nini nimeamua kuchukua maamuzi ya kuhama chama. Kuna sababu mbili. Kuna sababu mbili zilizofanya nimechukua maamuzi ya kuhama chama. Sababu ya kwanza, unapojiunga na chama cha siasa, malengo ya chama chochote cha kisiasa ni kushinda dola. Kwa hiyo unapokuwa kwenye chama cha kisiasa ambacho badala ya kuhimiza kushinda dola, kuingia kwenye chaguzi, kinahimiza harakati, unaona chama hicho hakifai tena. Vijana tunazo ndoto za kuwa viongozi wa kuwatumikia jamii zetu. Huwezi kuwa kiongozi bila kupitia kwenye chama cha siasa. Naamini Chama cha Mapinduzi ni barabara sahihi ya kuifikisha sehemu tunayotaka kwenda. Jambo la pili, Chadema ina miaka zaidi ya 30 tangu kuanzishwa kwake, ina miaka zaidi ya 30. Haijawahi kushinda nchi. Haijawahi kushinda nchi. Wanasema hivi, unayeshindana naye ukiona amekushinda ungana naye. CCM oye! Mimi nimeamua kuungana na CCM kwa sababu ndipo zilipo ndoto za vijana kutumikia jamii zao. Asanteni sana, asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, asante sana. Mliobaki mtakuja kumkabidhi katibu mkuu kadi zenu. Afuate Steven. Unamkabidhi hapo. Mmoja mmoja. Haya, ukirudi unaenda pale. Nenda pale. Usimame pale. Mmoja mmoja. Mmoja mmoja, asimame kuisha.
Sasa huyu
Mwingine nenda asimame pale. Mwingine nenda pale. Mwingine kabidhi hata kama bendera nini wewe kabidhi, mkabidhi katibu mkuu mpe.
ndio hapo sasa. Oa.
Mwingine
Ona mwanangu tunakosa. Sawa, sasa unatukinga hapo, na sisi tunakosa content.
na mwingine.
Tumekugusa lakini bado unarudi.
Sasa katibu mkuu huyo ukabidhi na ofisi mihuri, madaftari ya wanachama wa Chadema, mabendera.
Unaweza ukaenda engo yoyote babu.
Akabidhi ofisi na mihuri. Mkabidhi na mihuri na shati lake la kufungulia kikao. Asante sana, asante sana. CCM oye! Katibu wa wilaya utawaandalia wanachama wapya hawa, kila mtu kwenye tawi lake aende akapokelewe na asajiliwe kielektroniki.
Pia wakati ya Bumera, lakini wakati nahama sijahama peke yangu, nimekuja na uongozi mzima wa Chadema wakati ya Bumera. Mwenyekiti wa kata yuko hapa, katibu wa kata yuko hapa, wako hapa pia wanachama wa Chadema kutoka kata ya Bumera. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Asante, nadhani turudi nyuma. Viongozi wa
Nchi yetu, umuhimu wa amani katika nchi yetu. Kujenga amani kunaweza kuchukua miaka 50, Kujenga umoja kunaweza kuchukua miaka 50. Kujenga mshikamano kunaweza kukachukua miaka 50. Na amani na mshikamano tulionao leo wa Tanzania umejengwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere na wazee wenzake wa wakati huo ambao walifanya kazi kubwa ya kuunganisha nchi yetu. Walifanya kazi kubwa ya kujenga upendo miongoni mwetu. Walifanya kazi kubwa ya kuua fikra za kikabila, fikra za kidini na fikra za ubaguzi wa rangi. Walitaka Watanzania tujitambue kwa Utanzania wetu, sio kwa makabila yetu, sio kwa dini zetu na sio kwa rangi zetu. Hili wazee wetu walifanikiwa. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba hili tunalilinda kwa wivu mkubwa. Tuendelee kuilinda amani ya nchi yetu, tuendelee kulinda upendo wa Tanzania, tuendelee kulinda mshikamano. Natoa wito kwenu wananchi, natoa wito kwa wana CCM, tushirikiane kuilinda amani yetu. Tusifanye mambo yanayoweza kuvuruga amani yetu. Sisi wanasiasa tuna wajibu mkubwa sana katika hilo, kuhakikisha kwamba kwa matendo na kauli zetu tunahakikisha amani na mshikamano wa nchi yetu vinalindwa. Lakini nimetoa wito maeneo mengine na hapa nitarudia. Katika watu ambao wametoa mchango mkubwa sana pia katika amani ya nchi yetu ni viongozi wa dini zetu. Viongozi wa Wakristo, viongozi wa Waislamu na dini zingine ambazo sio kubwa kama Buddha zipo katika nchi hii. Wote wamefanya kazi kubwa tangu uhuru na tangu muungano kuhamasisha amani na mshikamano wa nchi yetu. Na tunayo kamati ya amani, hata mkoa wa Mara tunayo. Nadhani pale jukwaa kuu kuna viongozi wa kamati ya amani. Naomba msimame tafadhali. Hawa ni viongozi wa kamati ya amani ya mkoa ambao wako maaskofu, wako mashehe, pamoja na kuwa wanatuasa mara kwa mara, lakini wanafanya maombi kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Naomba viongozi wetu wa dini msiache kuliombea taifa hili na msiache kutuasa. Bado Tanzania bado ni changa, haijafika mahala ambapo tunaweza tukasema sasa tumeridhika, amani yetu imetutosha, hatuhitaji amani tena. Labda wale ambao wanafikiri hatuhitaji amani tena katika nchi yetu wainue mikono. Wanaofikiri hatuhitaji tena amani kwenye nchi yetu wainue mikono. Wanaofikiri lazima amani yetu iendelee wainue mikono. Tarime oye! Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza kuwaambia Watanzania kwamba mkutano wa hadhara wa Wanatarime wamewaomba Watanzania kuendeleza amani. Uongo kweli? Tumeomba Watanzania kuendeleza amani. Wanaosema tunatoa wito kwa Watanzania tuilinde amani yetu, mikono juu. Na washukuruni sana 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 ndugu zangu Wanatarime. Hayo ndiyo yaliyokuwa maneno yangu kwenu siku ya leo. Naomba nirudie, tunawashukuru sana kwa mkutano mzuri. Nawapongeza sana kwa shughuli za maendeleo mlizozifanya. Nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa kimbilio la wananchi wote na hasa kimbilio la wanyonge. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Hivi DJ, samahani kabla sijaaga vizuri, maana mkisha kuwa mmependeza hivi lazima tupige wimbo wetu mmoja.